Bwana, kutokea kwenye kiwanda cha mziki pale nchini Nigeria, jana ilikuwa ni siku pekee ya kuzaliwa mwimbaji huyu kutokea pale nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la mercychinwo. Amekuwa na kamsimu kazuri sana tukikumbuka hivi karibuni, bado miezi kadhaa haijapita ametoka kwenye ndoa, ni ndoa mpya kabisa na ndoa mbichi kabisa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri zaidi kwenye msimu huu wa birthday yake, ameweza kuzawadiwa gari na mume wake. Yaani hii gari sio kama ile aliyozawadiwaga mara ya kwanza na kampuni hii, kazawadiwa na mume wake. Nadhani tunaona ndinga ilivyosimama. Hii ni gari ambayo sio ya kubahatisha kwamba kila mtu anaweza akawa nayo, kila mtu anaweza kazawadiwa. Hapana, ni ndinga ndinga kweli. Na hivi ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinaweza vikafanya kuwa na kamsimu kazuri sana kwa mwimbaji huyu anayefahamika kwa jina la mercychinwo. Bwana, kitu pengine usichokijua kuhusu mume wa huyu dada ni kwamba huyu mume wa huyu dada kwanza ni mchungaji, lakini pia ni mwanamichezo, lakini ni IT professional kabisa. Kwa hiyo nadhani unaweza ukawa unapata picha mercychinwo kaenda kuolewa na mume wa aina gani. Na kingine ni kwamba mwanadada huyu kutokea kwenye kiwanda cha mziki pale nchini Nigeria, mziki wa gospel, mpaka jana alikuwa anatimiza miaka 31, na wengi sana mmemfahamu kupitia nyimbo nyingi sana sana sana, lakini pengine mlikuwa hamjui kwamba ana umri gani, ana miaka mingapi. Kwa hiyo hiyo naweza nikawa ndo kitu cha kukijua kwamba mwanadada huyu mpaka sasa anatimiza miaka 31 na amekuja kuolewa akiwa na miaka 31. Wale ambao mpo nyumbani pengine mmefikisha miaka 20, 28, 27, mnajiona kwamba nyinyi mnachelewa sana, niwaambie tu kaeni mtulie, Mungu yupo na nyinyi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo naweza nikakwambia utanifurahisha sana sana wewe mtazamaji unayenifuatilia ni pale tu utakapoingia YouTube na kusubscribe kwenye channel yetu ambayo tunatumia jina la JC Media Africa. Mimi naitwa J.